Tu ni hawa.
Kolong jik esiakini akireuni, abu ache etuji emache atorem bocha apakang, tarai apakang itwaan adokeene nasambal. Erotokini edong bocha nabo aringa adit, ketani bocha akimat, ketani bocha akimat. Bocha kolong apoloi. Abu bocha jik atorem bocha ngibaren ngiche irotakinit apakang, erukosi ka ngibaren kidaun ekasukout. Toloto robo, kidong robo arai itwaan ikoki, abu etuji emaicha kane, emaicha kane, ani ekoki jik tamarae be kitwarak akamuu kane, toloma ibere be kotaru. Apot ngimarua katerem kaneni, ngibaren kang lu amet, kichidak. Abu robo jik kamau kaen atolot atama, abu jik tolimok ngitunga kang lu ayeni atama ngakinae tarasi potia todok robo ibere be ngasambal, pe ayeni kolong. Etatamut robo ngakiro na edongi eboy kongina. Nangop ibere ni atolot nika ati kibaki akan, atolot nika ati tama nyikitemuni ibere itwaan, meere be eyei bocha be eyari ibere be ngasambal. Arai ibere ni ekokis ngakui ne nyekoni, kaworoworoto sua naruki.
Arai kolong sua ngibaren kitumiari. Sasa abu ekaru kirika ngibaren. Abu iko longole, abu tolot kalem nyang, kigir sua ekaru akutan, tanyama akimuj kaneni, kilipan ka akimuj. Abu kalem nyang toliwor ekaaran, tojie kidichik todem emaide. Abu chairman kosi abu todok tolot nangolenya ngina alodwar, abu kilip akiyar kosi. Sasa abu itwaan be Adero bu neke, kibe lopit lo tokona loko, yau angarasit ngina kibe lopit.
Lu arai tokona ekeno tonyou, eyakar ebiashara keng lo akuusar ngimwa. Sukul tokona adikino egwelete esukul. Ngitarehe 10 ka ngikan-kapei elapa.
Kwa mwaka mzima ile ulikuwa unaenda sako, sababu nikitoka hapa pengine nilikuwa nakuta nimeteremka Makindu, nimezunguka Voi, naenda hivyo narudi pande ya Namanga, naingia Tanzania, Kolongiito, Eorendege, nazunguka hivyo. Nikirudi hapa sasa pande hii kukinyesha tena nazunguka nakuja nakuta tena nimerudi pale nyumbani. Na watoto wetu sidhani watakuja kukuta hiyo tamaduni kama hiyo ya kuzunguka, hiyo ni kama sasa imeisha. Kulingana na vile hali ya anga imekuja, watoto wetu hawatakuja kuwa kama vile sisi tulilelewa, tunajua mahali sababu ya kwenda kutafuta mambo ya malisho. Sasa watoto wetu watakuwa tu, sio ile wanajua lugha lakini desturi, mila na desturi ya Kimasai hawatakuwa wanaelewa.
With climate change, I think this could be the beginning of the end of African pastoralism as we have known it over the years, because we could no longer rely on the traditional rainfall systems. We can no longer rely on the traditional weather forecasts. And the more erratic the rainfall is, the more fragile the system becomes, the more production that is getting less, both either livestock or land. Then over the years, I think we could be losing the traditional African system as we know it today.
It is not as easy as many people think. I think the mindset is one of pastoralism, is one of moving from one area to another, and we have to appreciate that. What we need to think about is how do we make that lifestyle more functional in the face of climate change, as opposed to looking for alternatives that will actually bring more shock to them than actually become part of the solution. I think nomadism represents who we are. It's an identity, it's a culture that we really need to make sure that it exists for future generations as well. And for me, if we really don't preserve that culture, we don't preserve that nomadism, for me, that is the end of our culture or the identity of pastoralism as we have known it as well.
Haya, kichwa. Kichwa. Sawa. Twende tumalizane wao.